Katikati ya mashamba na milima yenye baridi kali ni darasa lililojificha. Wengi wa wanakijiji hapa hawajui kusoma na kuandika, lakini ni wachache mno wanaojitokeza katika darasa hili kwa ajili ya kujifunza. Sio kazi rahisi kwa mwalimu huyu kufundisha wanafunzi hawa ambao tangu kuzaliwa kwao hawakuwahi kukaa darasani, lakini kwa kutumia teknolojia hii mpya ya ufundishaji kwa njia ya mchezo wa simu za kiganjani imemrahisishia mambo na sasa anaona hamasa zaidi ya kuendeleza jitihada.
Wengi ile lugha mama inawaathiri. Kwa mfano kutamka neno mm, mm inakuwa ni ngumu kwao. Kutoka na lugha mama anakuambia i, mm. Ingesema ni e. Kwa hiyo kidogo inaathiri, kwa mpaka umlete kwenye lugha mama. Kwa hao ambao wamefika hapa, wao wamefurahia sana. Na hata ikitokea mimi na dharura, kwao inawauma sana. Kwamba kwa nini mwalimu? Pole, lakini wewe unakuja tu. Wewe unakuja tu mwalimu, unatusaidia sana, tumetoka mbali. Sasa hivi tumesha kujua jua, tunataka tuanze kuandika mcharazo, tuandike barua ya mcharazo. Kwa na wewe wenyewe wananipa moyo na mimi sasa niweze kuhudhuria mara kwa mara na kuendelea kuwafundisha.
Barani Afrika, GRAPHO Game inapatikana katika lugha ya Chinyanja, Chibemba, Kiswahili na lugha ile ya Kiafrikana inayozungumzwa zaidi nchini Namibia. Dr. Stella Ngolosho ni mtafiti kutoka Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Sebastian Kolowa cha mjini Lushoto. Yeye ndiye aliyetayarisha mchezo huu kwa lugha ya Kiswahili akishirikiana na taasisi ya Nilomark iliyo chini ya Chuo Kikuu cha Jyväskylä cha nchini Finland. Anasema wakati wa utayarishaji wa mchezo huu alizingatia zaidi maudhui yaliyo kwenye vitabu vinavyotumika kufundishia somo la Kiswahili kwa watoto wa darasa la kwanza na la pili katika shule za msingi za serikali. Ikiwa imeshapita miaka 4 sasa tangu teknolojia hii ianze kufanyiwa utafiti nchini, lakini bado wizara inayohusika na masuala ya elimu haijasema chochote kuhusu jitihada za wadau hawa wa elimu, jambo linalochelewesha uhalali wa kurasimisha teknolojia hii kutumika nchini kote. Wakati huu Tanzania ikisifiwa kwa kuvuka malengo ya milenia katika elimu kwa kuhakikisha watoto wote wenye umri wa kwanza elimu ya awali wanaandikishwa shuleni, lakini wakosoaji wanaonya kuwa bado kuna kazi kubwa ya kuhakikisha elimu inayotolewa inakidhi viwango vinavyokubalika katika dunia ya sasa. Endapo tatizo la kutojua kusoma halitopatiwa ufumbuzi, basi hakutokuwa na maana kujisifu kwa takwimu za wanafunzi wanaoandikishwa darasa la kwanza, huku wengi wao wakitarajiwa kumaliza darasa la saba wakiwa hawajui kusoma. Abel Kilumbu, BBC.